Lakini ndio ambao kimsingi una wajanja wengi wanaoweza kutengeneza habari, na wengi wao wanaweza kuingia kuonekana wako kazini, kumbe wanafanya shughuli zingine. Kwa mwisho wa siku wanajiingizia tu kipato. Sasa mara kwanza tulipata idadi ya watu 71. Nikaomba muda mbele ya Mheshimiwa Waziri Simbachawene. Tumeendelea kufanya utafiti, tumegundua idadi ikaongezeka. Lakini kadri tunavyozidi kufanya utafiti idadi inaongezeka. Maanake sasa kuna uwezekano mkubwa tukatoa takwimu sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kama kila unapokaza uzi kidogo unapata taarifa tofauti. Unapokaza uzi kidogo unapata taarifa tofauti, unawezekana ukajikuta umetangaza alafu ukatangaza idadi ya watu ambao. Kwa mantiki hiyo tumeona vyema tujulishe umma hatua ambazo tunaanza kuzifanya. Moja, nimeelekeza wakuu wote wa wilaya kuacha kufanya shughuli yoyote ile, kulisimamia hili zoezi kikamilifu kwa kuhakikisha kila mtu anaenda sekta kwa sekta. Kwa kama ni sekta ya afya, kama ni sekta ya elimu. Lakini la pili, tumeongea na wizara husika, tumeshafanya mazungumzo na Wizara ya Utumishi, Wizara ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, ili kupata nguvu ya utaalamu zaidi, ili wajanja hao wanaopenya katika mji wetu tupate nafasi ya kuwabaini mapema. Lakini jambo la tatu, tumepata mfumo ambao una takwimu zote za payroll, ambao sisi itakuwa ni rahisi sana sasa kutoka kwenye chanzo husika ambacho kinahusika na watumishi wote nchi nzima kupata namna ambavyo tunaweza kuverify kirahisi zaidi watu wetu. Lakini jambo jingine la nne, tumeshaelekeza hatua zichukuliwe. Kwa mfano, katika wilaya ya Kinondoni tuna watu tayari 34 wameshafunguliwa jalada. Kwa maana nyingine ya kwamba tumeshawaripoti katika vyombo husika, na ukienda unaweza kupata kumbukumbu namba 240 28 2 mkwaju 01 D mkwaju 26 ya tarehe 8 ya mwezi huu, inaongelea habari ya watu ambao wameshakwisha kufunguliwa mashtaka. Lakini sambamba na hilo, napenda kulipongeza jeshi la polisi kwa kumkamata tayari mtu mmoja miongoni mwa wale ambao walikuwa wanajipatia mshahara kwa njia ya udanganyifu, na mpaka sasa yuko mikononi mwa vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua stahiki kuchukuliwa. Lakini pia tunao watumishi wengine ambao tayari tushawabaini walijifutia deni. Mtu anakopa benki, alafu kwa sababu yeye ana access ya namna ya kucheza na ule mfumo unaoweza kuonyesha unadaiwa au hudaiwi, kwa amecheza nao vizuri tu akajikuta deni amefanya nini, amejifutia. Kwa hiyo mkienda kule hamkuti kama anadaiwa, lakini kumbe ni mdaiwa na anapaswa kulipa deni. Na hatua stahiki zimechukuliwa. Kwa hiyo kwa ufupi, tumejipa muda, ndani ya muda mfupi sana tunataka zoezi hili tulikamilishe, kwa sababu kama kuna kuchezeshwa.